Leo tunajifunza kwa habari ya nabii wa kweli na nabii wa uongo, na leo utajifunza na kujua na kutambua kwa habari ya nabii wa kweli pia nabii wa uongo, lakini pia utajua tofauti kati ya nabii wa kweli na nabii ambaye sio wa kweli. Jambo moja nataka unielewe siku ya leo ya kwamba ninapozungumza kwa habari ya manabii, manabii wa kweli wapo, manabii wa uongo pia wapo tena zaidi. Na mstari tutakaosimamia tutasimamia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 23. Asajihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Kwa manabii wa uongo wamevaa mavazi ya kondoo, akisema walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 21, asa si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya manabii wa uongo, nini maana yake? Maana yake kwamba ama manabii wa uongo ni wale ambao wanasema Bwana Bwana, lakini ndani yao hawayatendi mapenzi ya Mungu. Na nabii wa kweli maana yake ni yule ambaye anatenda mapenzi ya Mungu. Mstari wa 22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu. Kwa hapa nini maana yake? Maana yake nataka nikuonyeshe kwamba kitambulisho cha nabii wa kweli sio kutoa pepo, kitambulisho cha nabii wa kweli sio kutoa unabii, kitambulisho cha nabii wa kweli sio kutenda miujiza, na kitambulisho cha nabii wa kweli sio kuwa na kusanyiko kubwa. Maana yake hao wote wakamjia wakasema, tumetoa pepo kwa jina lako, tumehubiri kwa jina lako, tumetenda miujiza kwa jina lako. Lakini Yesu akawaambia siwajui ninyi. Kwa nini? Kwa sababu ninyi hamyatendi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo katika vigezo ambavyo nitakuonyesha hapa utatambua kwamba nabii yupi ni wa kweli na nabii yupi ambaye sio wa kweli. Kigezo cha kwanza kabisa, nabii wa kweli ana agizo la Mungu. Nabii wa kweli siku zote ana agizo la Mungu. Nini maana yake? Maana yake kwamba huyu nabii wa kweli ina maana amekutana na Mungu kabla hajakutana na sisi. Huyu nabii wa kweli amekutana na Mungu kabla hajakutana na kusanyiko, yaani kabla hajaanza kuhubiri Injili, kabla hajashika maiki na kuhubiri na kwenda mahali popote kuhubiri Injili. Huyu nabii wa kweli amekutana na Mungu kwanza, ametumwa, ana agizo la Mungu. Lakini nabii huyu wa kweli pia Mungu anahusika kutembea naye. Kwa nini anahusika kutembea naye? Kwa sababu amempa agizo lake. Kwa sababu ya lile agizo alilopewa na Mungu, huyu akitamka kitu kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu ana agizo la Mungu. Lakini nabii wa uongo siku zote ana agizo la kweli. Ukiangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anamtuma Musa, anamwagiza Musa. Musa ni nabii wa Bwana, anampa agizo, anaambia nakutuma uende ukatoe wana wa Israeli kwenye utumwa kule Misri, uwapeleke nchi ya ahadi Kanaani. Lakini Mungu alipompa agizo hilo Musa, hatuoni mtumishi mwingine mwenye agizo kama la Musa. Ni Musa peke yake alipewa hilo agizo, ni Musa peke yake mwenye agizo hilo kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo agizo la huyo nabii lazima liwe peke yake, liwe la peke yake. Mungu hawezi kutoa agizo moja kwa wawili. Kwa hiyo nabii wa kweli siku zote ana agizo. Kwa hiyo yule nabii ambaye unafahamu, lazima ujue ana agizo gani ambalo ametumwa na Mungu. Lakini nabii wa uongo hana agizo lolote na Mungu. Kwa hiyo yeye amekutana na watu kabla hajakutana na Mungu. Yaani ameanza kukutana na watu kabla hajakutana na Mungu. Na kwa sababu hana agizo la Mungu, maanake Mungu hahusiki kutembea naye, Mungu adhibitishi chochote ambacho anakitamka kwa sababu hana agizo na Mungu. Na ajui wale aliokuwa nao amewatoa wapi, yu wako wapi na anawapeleka wapi. Lakini yule nabii wa kweli anajua hao watu waliokuwa nao amewatoa wapi, sasa hivi wako wapi na anawapeleka wapi. Kwa hiyo ukiambatana na nabii wa kweli, manake unajua wapi umetoka, wapi ulipo na wapi umekwenda. Ukiambatana na nabii wa uongo haujui wapi umetoka, wapi ulipo na wapi unakwenda. Kwa hiyo hapo lazima utambue, iko kigezo cha kwanza kabisa kwamba nabii wa kweli lazima awe na agizo, nabii wa uongo hana agizo la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nabii wa kweli ana ufahamu wa neno la Mungu. Ndani yake kuna neema ya ufahamu, ndani yake kuna ufahamu wa neno la Mungu, ule ufahamu ambao anawapatia wengine, ufahamu wa kweli kabisa neno la Mungu. Lakini nabii wa uongo siku zote Hana ufahamu wa neno la Mungu. Yeye ndani yake amejaza maneno, amejaza kuonyeshwa, nimeota hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake hana ufahamu wa neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Isaya, sura ile 56 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10. Asa walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Kwa maana nabii wangu hawana maarifa. Sasa wote ni mbwa waliobubu. Hawawezi kulia, huota ndoto, ndiye nimeonyeshwa, nimeonyeshwa. Ulala, upenda usingizi. Anasema hawashibi kamwe, kila siku anataka fedha. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Kwa hiyo manabii wangu siku zote wanafundisha kwa faida zao wao wenyewe. Anajua kwa sasa kitu gani nikikifundisha sasa hivi watu watafanya kitu fulani, lakini kwa faida yake yeye mwenyewe. Lakini nabii wa kweli anafundisha kwa maslahi ya Mungu. Nabii wa kweli anafundisha kwa faida ya Mungu, sio kwa faida yake mwenyewe peke yake. Kwa hapo unaona kabisa kwamba hawa hawana ufahamu wa neno, lakini pia wanafundisha kwa maslahi yao wao wenyewe siku zote. Hiyo ni kigezo cha pili. Lakini kigezo kingine cha tatu, nabii wa kweli anafundisha njia za Mungu za kupata kitu fulani unachokihitaji toka kwa Mungu. Tunahitaji vitu vingi toka kwa Mungu. Mwingine anahitaji familia nzuri, mwingine anahitaji amani, mwingine anahitaji faida kwenye biashara, mwingine anahitaji watoto, mwingine anahitaji kila kitu, kila mmoja na mahitaji yake. Kwa hiyo ukienda kwa nabii wa kweli, anakufundisha njia za wewe kupata kile ambacho unakihitaji. Lakini manabii wa uongo siku zote wamesimamia miujiza peke yake. Kila siku wao ni miujiza peke yake. Touch watu wadondoke hivi na hivi na vitu vingine kama hivi, lakini hawafundishi ile njia ya Mungu ya kufanikiwa. Matangazo mengi tumeyasikia, njoeni njoeni njoeni, kuna upako wa fedha, kuna upako sio kitu gani, lakini hawaonyeshi njia ambayo inatakiwa nipite nifikie kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nabii wa kweli anafundisha njia, manabii wa uongo hawafundishi njia. Na inafikia majira sasa ambapo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa wachawi ili wachukue dawa watumie, ili watu waone kwamba huyu nabii ana upako sana, kumbe ni uchawi wanaotumia. Wengine wanavaa mapete ya ajabu ili ya kwamba tu wakinyosha mkono watu wadondoke. Na kwa sababu watu wengi wanapenda miujiza, basi wanakimbilia kule kwa sababu wanajua kwamba yule mtumishi ana upako sana, ana upako sana, ana upako sana. Kumbe kuna namna fulani ambavyo wao wanatumia njia ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo nabii wa kweli siku zote anakufundisha njia za Mungu, nabii wa uongo siku zote anasimamia mahali pa miujiza peke yake. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo lingine, kigezo kingine cha nne, nabii wa kweli akiona tatizo au jambo baya litatokea, anasimama yeye kuzuia lile jambo lisitokee. Nabii wa kweli siku zote akiona jambo lolote, iwe ameonyeshwa, iwe ni maono, iwe ni ndoto, jambo baya linatokea, iwe ndani ya familia, iwe ndani ya taifa, iwe ndani ya mkoa, iwe ndani ya nchi nzima, iwe ndani ya dunia, anasimama yeye kuzuia ile jambo lisitokee. Sasa nini manangu? Manangu kwamba ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 17 mstari wa kwanza na kuendelea, walipokwenda kumkamata Yesu, wale watu walienda kumkamata Yesu, Yesu aliwauliza mara tatu, akauliza mara ya kwanza ya kwamba ninyi mwamtafuta nani? Wakasema sisi tunamtafuta Yesu wa Nazareti. Akamwambia ni mimi, wote wakaanguka. Mara pili tena hivyo hivyo. Mara tatu akamwambia basi kama mnamtafuta Yesu wa Nazareti ni mimi, nikamateni. Lakini akawaambia jambo moja, akasema kwamba kwa kuwa mnamtafuta Yesu wa Nazareti, basi hao wengine wanafunzi wangu wote, mitume wale wote, akasema hao waacheni waende, kwa sababu nyinyi mnamtaka Yesu. Akasema hao waacheni waende, ila mimi nikamateni. Anasema neno la Mungu linasema aliwaambia awaache wale waende ili neno la Bwana litimie, kwamba Yesu hatampoteza hata mmoja. Kwa unapokuwa nabii maana yake ni nini? Maana yake kama wewe ni nabii, maana yake makuhani wote nabii wetu ni wewe, wachungaji nabii wetu ni wewe, walimu manabii nabii wetu ni wewe. Kwa lengo kubwa au kazi kubwa uliopewa ni kulinda ili ya kwamba wengine wasipotee mahali popote. Lakini ukiona kwamba vitu vingine vinatokea, basi hivyo nitakuonyesha hapo baadaye. Lakini kwenye kitabu pia cha Hosea ile sura ya 12, Hosea sura ile ya 12 na ule mstari wa 13, Hosea 12:13 anasema hivi: Asa kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
Hasa kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Unafahamu kwamba Israeli alikuwa mtumwani Misri, lakini sasa kwa nabii Mungu akawatoa. Hasa lakini pia kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya nabii wa kweli ni kuwahifadhi wale ambao Mungu amempa, kuhifadhi taifa, kuhifadhi jamii, kwa sababu yeye ndio nabii wa kweli ambao Mungu ametupatia. Ndio maana unaona kabisa kwamba kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, njaa ilitokea Samaria kipindi cha nabii Elisha. Nabii alisimama akasema njaa haiwezi ikasimama ndani ya Samaria. Akasema kesho majira kama hii hii, anasema chakula kingi kitakuwepo Samaria. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya nabii ni kuhifadhi. Kwa hiyo nabii siku zote, nabii wa kweli akionyeshwa tatizo lolote kwa mtu yoyote, kwa jamii yoyote, kwa taifa lolote, anasimama yeye, anazuia, anasema Mungu, kwa kuwa umenionyesha tatizo hili linatokea ndani ya taifa hili, nasimama mimi kama nabii, nazuia tatizo hili lisitokee. Huyo ni nabii wa kweli, tumfuate kwa sababu anahifadhi taifa, anahifadhi jamii, anahifadhi na watu wanapata hifadhi kupitia yeye. Lakini nabii wa uongo siku zote akiona jambo baya linatokea ndani ya taifa, ndani ya nini, hilo jambo linatokea, likitokea lile jambo likitukia, haina maana kama yeye ni nabii wa kweli, yeye ni nabii wa uongo, kwa sababu adui anatumia njia hiyo atamke jambo fulani baya, lile baya likatokea, lile baya likishatokea watu waamini, apate kusanyiko kubwa. Lakini neno linasema kwamba huyo ambaye anatabiri mabaya yanatokea, huyo sio nabii wa kweli. Kwa hiyo kigezo ambacho najua kwa sababu nabii sio wa kweli, anaonyeshwa mabaya na yale mabaya yanatokea, kwa sababu kama umeonyeshwa kwamba fulani anakutwa na jambo fulani, fulani anafariki, fulani anaangamia, maanake kama nabii nisimame nizuie yale maangamizo yasitokee, nisimame nizuie kile kifo kisitokee. Lakini ukionyesha mtu anakufa na anakufa kweli, na wewe umetangaza kwamba nimeona fulani anakufa na akafa kweli, maanake kwamba ni nini? Maanake kwamba hauna nguvu ya kuwahifadhi wengine, kwa sababu wewe sio nabii wa kweli. Kwa hiyo nabii wa kweli siku zote anawahifadhi wengine. Kwenye kitabu cha Yeremia, ngoja nikuonyeshe jambo fulani. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 28 na ule mstari wa 8 na wa 9. Asa manabii waliokuwepo kabla ya zamani zangu na zamani zako. Hapa nabii Anania alikuwa na pamoja na nabii Yeremia wakizungumza. Asa manabii waliokuwepo kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi, juu ya falme kubwa, habari ya vita na ya mabaya na ya tauni. Asema manabii wengine walitabiri kwa habari ya vita, kwa habari ya tauni, kwa habari ya mabaya. Ehe. Asa nabii atabirie habari ya amani. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hiyo nabii yule ambaye atatamka kwa habari ya amani, atatabiri kwa habari ya amani, na ile amani ikatokea kweli tukaiona, anasema huyo nabii basi amejulikana kwamba ameitwa na Mungu na huyo nabii ni wa kumfuata. Kwa nini? Kwa sababu anatabiri kwa habari ya amani. Tunatafuta nabii ambaye atatamka vizuri kwa ajili ya taifa. Tunatafuta nabii ambaye atatamka vizuri kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wengine, kwamba Mungu amenionyesha kwamba familia hii inakwenda kubarikiwa na tukaziona zile baraka, huyo nabii tumfuate. Lakini akitabiri kwamba fulani na fulani nimeonyeshwa kwamba ndoa yenu inakwenda kuvunjika na ile ndoa ikavunjika kweli, huyo sio nabii wa Bwana, maana huyo ni shetani 100%. Kwa hiyo lazima utambue kwamba nabii wa kweli siku zote anaona mazuri na anatamka mazuri na mazuri yanatokea. Nabii wa uongo anatamka mabaya, yanaweza akatokea, yanaweza asitokee. Lakini anapotokea usiseme kwamba huyu ni nabii wa Mungu, usiseme kwamba huyu ni nabii wa Bwana. Hapana, kwa sababu hata shetani naye anafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo ukiona anatamka mabaya yanatokea, huyo sio nabii wa kweli. Nabii wa kweli anatamka mazuri na mazuri yale yanatokea na watu wanafaidi matunda ya kuwa na nabii. Jambo kigezo kingine namba 5, nabii wa kweli siku zote anazaa watoto wanaofanana naye katika huduma. Siku zote nabii wa kweli anazaa watoto wanaofanana naye katika huduma. Nini maana yangu? Maana kwamba nabii wa kweli siku zote ana roho ya uambukizo. Ana roho ya uambukizo ndani yake. Na maana nini maana yake? Kwamba ina maana hata wale anaowaongoza wasaidizi wake wana roho, wakisimama ni kama yeye amesimama. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha neno, ukiangalia kwa mfano Yesu, Yesu ni nabii wa Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu, alikuwa na roho ya uambukizo. Kwa hiyo kama nabii hana roho ya uambukizo, ina maana huyo si nabii wa kweli. Nabii wa kweli siku zote ana roho ya uambukizo.
Angalia Yesu, Petro alipoenda kumsaliti majira ya Petro anataka kumsaliti Yesu. Wale watu wakamuuliza Petro, wakamwambia, Bwana wewe, je, uko pamoja na huyu? Petro akasema hapana, siko naye. Wakasema hakuna, kwa sababu hata kuongea kwako unaongea kama yeye, hata kutembea kwako unatembea kama yeye, wewe ni mwanafunzi wake. Lakini kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa na roho ya uambukizo. Kwa kama Yesu alivyo na wanafunzi wake ndivyo walivyokuwa. Kama Yesu alikuwa akihubiri na wanafunzi wake ndivyo alivyokuwa akihubiri. Kama Yesu alivyokuwa anaponya na kutoa mapepo ndivyo na wanafunzi wake walivyofanya vile vile, kama mwalimu wao anavyofanya. Sasa mahali pengine pia Yesu alituma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili. Wakaenda kuhubiri Injili huko, watu wakapona, watu wakafunguliwa, mapepo yakaondoka, wakarudi kwa Yesu wakiwa wamefurahi, wamejaa na furaha kubwa sana. Yesu akauliza, mbona mnafurahi namna hiyo? Wakasema, Bwana mkubwa, tulikwenda kule kuhubiri Injili, tumeombea wengi wamepona, mapepo yameondoka na kila kitu kimekaa vizuri. Wakafurahi sana. Yesu akamwambia, msifurahi kwa sababu mapepo yameondoka, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo siku zote nabii wa kweli ana roho ya uambukizo. Kama yeye alivyo ndivyo na wanafunzi wake jinsi walivyo. Hata Musa pia, Musa alimwekea mikono Joshua. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza na kuendelea, ya kwamba roho ya Musa ikaingia ndani ya Yoshua. Yoshua akafanya kama Musa. Yoshua akatenda kama Musa. Yoshua akapita kama Musa. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Musa ikaonekana ndani ya Yoshua. Ndio maana hata Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokwenda pamoja na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokwenda pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa nini? Kwa sababu roho ya Musa ilikuwa ndani ya Yoshua. Ndio maana Waisraeli walimsikiliza Musa kama alivyomsikiliza Yoshua. Akamwambia kwamba Musa, Yoshua, tutakusikiliza wewe kama tulivyokuwa tukimsikiliza Musa, kwa sababu roho ya Musa iko ndani yako. Kwa hiyo ina maana Musa alikuwa ni nabii wa Bwana, alikuwa na roho ya uambukizo. Hata Elia pia alikuwa na roho ya uambukizo, nabii wa Bwana. Soma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 na 19 na Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza na sura ya pili. Utaona kabisa kwamba baada ya Elia kunyakuliwa, Elisha alifanya kama Elia, Elisha alitenda kama Elia, Elisha alifufua kama Elia. Kwa nini? Kwa sababu Elia alikuwa na roho ya uambukizo. Unaona, kwa nabii wa kweli siku zote ana roho ya uambukizo. Kwa kama nabii wa kweli hana roho ya uambukizo, anahubiri yeye peke yake tu, kuwaombea watu ni yeye peke yake tu, akisafiri hakuna kinachoendelea. Wale anaoacha pale hatuoni ile roho ya nabii ndani ya yule aliyomwacha pale. Kwa nini? Kwa sababu hana roho ya uambukizo. Na kwa sababu hana roho ya uambukizo, na maana huyo sio nabii wa kweli, sio nabii wa Mungu, kwa sababu kigezo cha nabii wa Mungu lazima awe na roho ya uambukizo. Kwa mfano, nabii mwingine anaweza akakwambia kwamba mimi nimepewa agizo na Mungu kuhubiri injili dunia nzima. Hajazao kufanana naye, hana kufanana naye. Atahubiri injili dunia nzima peke yake, ataweza wapi? Ina maana lazima nabii awe na roho ya uambukizo. Kwa hiyo kama hana roho ya uambukizo, basi hakuna anayeomba kama mwingine, akisafiri madhabahuni hakuna mwingine, yani maanake ni yeye tu. Nini maanake? Maanake huyo nabii hana roho ya uambukizo mahali popote. Kwa nabii wa kweli siku zote ana roho ya uambukizo, na nabii wa uongo hana roho ya uambukizo, yuko mwenyewe tu, kama miujiza mpaka yeye awepo. Basi kwa sababu gani? Kwa sababu hana roho ya uambukizo. Uponyaji mpaka yeye akiwepo, asipokuwepo hakuna mwingine anayeombea. Kwa nini? Kwa sababu hakuna roho ya uambukizo. Kwa nabii wa kweli siku zote ana roho ya uambukizo, na nabii wa uongo hana roho ya uambukizo. Iko kigezo namba 5. Lakini kigezo kingine namba 6, vitu alivyopewa na Mungu. Huyu nabii wa kweli vitu alivyopewa na Mungu anatoa bure. Mafundisho ya neno la Mungu anatoa bure. Kama ni maji anatoa bure. Kama ni mafuta sini ya upako anatoa bure. Kama ni manto yoyote anatoa bure. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini nabii wa uongo siku zote, nabii wa uongo siku zote, yeye huyu ni mfanya biashara. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya, anakifanya kwa maslahi yake mwenyewe binafsi. Chochote anachokifanya anakifanya kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Akifika mahali pa kuachilia mafuta anataka fedha. Kwa jamani, leo kutakuwa kuna mafuta ya faida. Kwa hiyo kila mmoja afanya biashara, afanya kazi, uje na shilingi 10,000 10,000. Maana yuko kwa maslahi yake mwenyewe. Maji atauza. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwa maslahi yake mwenyewe. Lakini Mungu anasema mmepewa bure, toeni Bure. Kwa hiyo unakuta maji madogo ya shilingi 500 unauziwa shilingi 10,000. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko kibiashara zaidi, hayuko kwa maslahi ya Mungu, yuko kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nabii wa uongo siku zote alichopewa na Mungu anauza, kila alichokuwa nacho anauza. Unaona kwa nini? Kwa sababu sio wa Mungu. Hata semina pia wanaweka semina, tangaza semina, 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 lakini pia ile semina anaweka na kiingilio, kwamba na kiingilio cha semina hii itakuwa kiasi fulani, shilingi 10,000. Itakuwa na semina ya kufungua matumbo ya kina mama, kila mmoja atakayekuja atakutana na Mungu, atapona, atapokea muujiza wake, lakini hiyo semina kiingilio chake ni 10,000. Jamani, neno la Mungu linauzwa, neno la Mungu linalipiwa, kumbe neno la Mungu ni bure. Kwa hiyo Mungu siku zote, nabii wa Mungu hauzi neno, hauzi macho. Nabii wa uongo siku zote anauza vile alivyopewa na Mungu, kwa sababu yeye yuko kwa maslahi zaidi. Anaweka mpaka hadi viwango vya sadaka kabisa, kwamba bwana ibada kama ni Jumapili wa 5,000 wanakaa huku, 2,000 wanakaa huku, 10,000 wanakaa huku, 100,000 wanakaa huku. Kwa hiyo kama mwenzangu na mimi wa shilingi 200 ndio anakaa kile cha mwisho kabisa kule, hata haujulikani kama upo, kwa sababu wameshaweka na viwango mpaka vya sadaka kabisa. Iko ni kigezo namba 6. Kigezo kingine namba 7 na cha mwisho kwa leo, nabii wa kweli siku zote anawahudumia wote kwa upendo. Nabii wa kweli siku zote anawahudumia wote kwa upendo. Kama ni maombi anawaombea wote kwa upendo. Kama ni kukaa anakaa na wote kwa upendo kabisa. Atakaa na wenye fedha, atakaa na wasiokuwa na fedha. Atakula na wenye fedha, atakula na wasiokuwa na fedha. Atatembea na wenye fedha, atatembea na wasiokuwa na fedha. Atawatembelea wenye fedha, atawatembelea na wasiokuwa na fedha pia. Huyo ni nabii wa kweli, tumfuate. Lakini nabii wa uongo siku zote, kwa kuwa yuko kwa maslahi yake mwenyewe binafsi, ina maana yeye anachoangalia, anaangalia fedha tu. Maombi maanake wenye fedha tu. Umeona kila kitu ameweka utaratibu, lakini kinalenga wenye fedha tu. Huyu nabii kwa sababu analenga fedha tu, hata kumuona huyu nabii ni fedha. Mlangoni kamweka bouncer namna na sura ngumu sana kama Goliath. Ukifika hapa unataka kumuona nabii, maana yake lazima utoe hela, kama ni 10,000, kama ni 100,000 kwenda kumuona nabii. Na nabii ukienda kumuona, maombi ni fedha. Kuna maombi ya 10,000, kuna maombi ya 50,000, kuna maombi ya 100,000 mpaka milioni. Watu wanafanya maombi ya hela kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huyu nabii sio wa kweli. Unaona sasa hawezi kuwatembelea wasiokuwa na fedha. Atatembelea wale tu wenye fedha, kwa sababu anajua nikimtembelea mwenye fedha, nikienda kwake nikamwombea, hawezi kuniacha hivyo hivyo tu, atamwachia fedha. Kwa hiyo wale ambao hawana chochote, maana hawezi kuwatembelea. Kwa nini? Kwa sababu hawana kitu chochote. Hawezi kuwaombea wale ambao hawana fedha, anaombea zaidi wale ambao wana fedha. Akifika ambaye hana fedha, hata maombi yake inakuwa ni dakika moja kamaliza. Lakini akija yule mwenye fedha atazungumza vitu vingi, atasema vitu vingi, ataomba vitu vingi. Oh Baba, kwa jina la Yesu, mwangalie mtumishi wako huyu Bwana, mwangalie Baba, mlinde, mpiganie. Oh riabasika sakama santaria. Oh nini na nini na nini, kwa sababu anajua nikimaliza maombi hapa kuna bahasha 100,000 nitapata. Nikimaliza maombi hapa kuna bahasha 50,000 nitapata. Nikimaliza maombi hapa kuna 10,000 nitapata. Kwa yule ambaye hana hela yoyote sasa, akiingia hata ofisini kwa nabii ni kusema tu mpaka analia na uchungu ndani ya moyo. Unaona sasa magonjwa yaishi, wewe umetenda dhambi, tubu, badilika sasa, nitakufukuza hapa kanisani kama unaona, kwa sababu hana nini? Hana fedha. Lakini wale wenye fedha anakumbatia. Hata kanisani mifano yote ni kwa wenye fedha tu. Atahubiri kidogo, hebu simama kwanza mzee fulani, hebu piga makofi kwanza. Yaani tunapigishwa makofi kumpigia mtu amesimama tu. Tunapigishwa makofi kumpigia mtu kwa sababu ametajwa tu na nabii. Haya, mpigie makofi, unamwona fulani huyo yuko vizuri, ana hela nini na nini na nini. Kwa hiyo wale ambao hawana chochote hawataji mahali popote. Kwa hiyo hata viti pia kanisani vimetengwa, sasa wenye fedha wana viti vyao kabisa hivi vya kukaa. Kwa hiyo hata ukijichanganya siku fulani kwenda ukakaa pale kwenye vile viti, unatolewa, bwana, hiki kiti sio cha kwako, kuna mcha mzee fulani hiki mwenye fedha. Lakini wale ambao hawana chochote, maanake ni mwisho kabisa, na wao pia wanajijua kwa sababu hatuna chochote. Hata akienda kanisani wanakaa mwisho kabisa kule. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikikaa mbele, wengine anaweza kukaa mbele, anatolewa kabisa, anatolewa anapelekwa kule nyuma, yule tajiri anakuja anakaa pale. Kwa nini? Kwa sababu ana fedha. Lakini nataka nikwambie, nabii wa kweli siku zote, ukiwahi ibada kiti chako cha mbele, ukichelewa hata kama una fedha zako ni kule mwisho. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaangalia ni maslahi ya Mungu peke yake. Kwa hiyo kufikia hapo, nafikiri umetambua kwa sehemu, kwa kifupi, Kwa habari ya nabii wa kweli na nabii ambaye sio wa kweli. Kwa mwenye vigezo vya nabii wa kweli, wacha tumfuate, kwa sababu huyo atatuhifadhi, atatuweka kuwa hai. Mwenye vigezo ambavyo si vya nabii wa kweli, huyo tusimfuate, kwa sababu tukimfuata tutaangamia bure. Na Mungu akubariki sana. Kama huja subscribe, fanya hivyo na Mungu atakuwa amekubariki zaidi. Lakini pia una maswali, una maoni, una ushauri, basi unaweza ukapiga simu namba hiyo na message, unaweza kuja WhatsApp, na Mungu akubariki sana, akutunze kwa damu ya Yesu. Amen.